Ilikuwa jana jioni, alikuja akiwa amelewa. Akanikuta nimekaa hapo nimebandika maharage. Akaniambia, "Nani amekwambia ubandike maharage?" Nikamwambia nabandika maharage ili nipike. Kwani wewe mbona umechelewa? Akaniambia mimi amelewa saa hiyo. Akaniambia unaniuliza hivyo kwa ajili gani? Kwani hela nimekuachia? Nikamwambia hujaniachia hela. Akaniambia nimekuachia. Hiyo hela niliyokuachia 2000 inatosha. Mimi sijaongea naye. Akawa anatukana watoto hapo. Alikuwa anatukana watoto hapo, akawakatia miwa huko, akawa anakula na watoto. Sasa baadaye akazunguka hivi akamkuta huyu mtoto wangu huyu mkubwa huyu hapo alikuwa anacheza cheza hapo na watoto naye. Akamuita akamwambia njoo, akaja. Akamwambia nipe hela hapo niende nikanywe pombe. Akamwambia mimi sina hela. Akaanza kumkimbiza mtoto. Alipokuwa anamkimbiza mtoto akarudi. Akaniambia na wewe hapo unafanya nini? Na maharage nitapiga teke. Nikamwambia utapiga mateke kwa ajili gani? Akaniambia sitaki mtu apike hapa, wala sitaki mtu yoyote hapa nyumbani. Haya, akaanza kunipiga. Ndio nikakimbilia huko nikamuita huyu baba huyu mwenye nyumba. Mwenye nyumba akaniambia ingia kaa hapa ndani. Na akatoka. Alivyotoka hapa akaja akamwambia unampigia nini? Akamwambia nampiga. Akaja tena akanishika mbele yake. Huyu naye akamshika anataka kumpiga huyu mwenye nyumba. Haya, kidogo huyu akamwachia. Ndio akampigia balozi simu. Balozi akaja. Balozi alivyokuja hapa akamwambia sasa wewe mbona wewe unatukana matusi makubwa hivyo na watoto wanakusikiliza hapa, wamekaa wanacheka, unaona ni vizuri? Akasema a, mimi hapa mwenye nyumba mwenyewe aniambii kitu. Kaanza kumtukana tena huyu baba. Huyu baba akasema Maliza naye amemleta mtu kama huyu hapa kwangu. Kwa nini jamani? Mbona anateseka matusi mengi hivi? Akaendelea kumtukana huyu baba. Huyu baba akasema sasa ngoja nikuonyeshe. Akaingia ndani akachukua faru. Akamchapa akamwambia ingia ndani, akawa hataki. Akamchapa tena, akamchapa tena, ndo akanyamaza. Aliponyamaza akaenda kusimama pale. Akamwambia Bailiza, leo nitakuonyesha. Yaani leo hapa ndani hamna mtu anayelala. Leo yani mtaona kitu nafanya. Nikasogea akachukua jiwe akanilenga, mimi nikakimbia, sikurudi tena. Nikarudi tena, nikazunguka hivi nikarudi nikamkuta mtoto wa mama huyu jirani hapa anamuingiza nyumbani. Alipokuwa anamuingiza akamwambia ingia ndani, akaingia ndani. Alivyoingia ndani akapigiza mlango, akawa ameingia ndani kulala. Akufungua tena huo mlango na sisi tukaondoka.
Kwa kiini hasa cha ugomvi ilikuwa ni nini?
Kiini cha ugomvi ndio hivyo tu alivyokuja, yani amekuja amelewa. Mimi sijalala huko, nimelala chumba cha pili kwa sababu tuna vyumba viwili. Sijajua mimi hapo asubuhi sasa baada naita naita sijasikia naitika. Ndio nikapiga huo mlango teke. Hamna mlango, mlango ni huu wa nje wa huku hivi. Vyumba tofauti.
Kwanza alinipa simu yake, nilipokuja kwenye saa 10 ile kwenda kuangalia mpira akanipa simu yake. Akaniambia naomba unichajie kwa sababu sina chaja na simu yangu ni mpya. Nikipeleka kuichaji madukani kwa sababu ana umeme, mimi ndo na umeme. Nichajie kwa sababu nikipeleka dukani wanaweza wakanibadilishia betri. Kanipa simu nikamchajia. Nikaweka simu ndani nikamwambia mimi sitakuwepo naenda kuangalia mpira. Akaniambia basi haina haja, wewe weka tu, hata ukirudi si utanipa. Basi mimi nikamwekea simu kwenye chaja hapo, nikaondoka zangu. Niliporudi ile mpira umeisha, kuangalia mpira, nilipoisha mpira yule wa Simba pale na Berkane, nikarudi nyumbani. Nikaa nimeingia ndani zangu mimi kulala, maana ni mshabiki wa Simba. Nikaa nimelala zangu ndani kimya hapo. Sasa huko nje nikawa nasikia makelele. Akawa anapiga kelele huyu mpangaji akawa anapiga kelele, anapiga kelele na kijana wake. Anambia kijana wake sijui leo umepata hela huko gereji 3000, nipe hata 500 nikanywe. Akawa anafukuzana na kijana wake. Mimi niko ndani nimelala tunamsikiliza anavyopiga kelele huko nje. Baadaye akamuuliza mke wake unaenda wapi? Mke wake akamwambia naenda kununua vitu vya kupika. Wako huko nje, mimi nimelala. Nawasikiliza maana mimi nimelala huko ndani. Mke wake akarudi, akabandika chakula hapo nje. Akaanza kumtukana tukana mtoto wake, huyo kijana wake. Akamtukana, baadaye akamgeukia mke wake. Ni matusi makubwa. Nikaona sasa matusi si yavumilii. Wakaanza kushikana na mtoto wake kwanza. Akawa anampigia yule mtoto wake. Baadaye akawa anampigia mke wake. Mimi niko ndani tu nimelala. Mke wake akaniita. Bailiza, Bailiza njoo. Maana yake baba ananipiga. Sasa nikashindwa kuvumilia nikatoka. Nilipotoka nikafika hapa. Mke wake amekaa hapa barazani. Nikamwambia usimpige tena, mwache. Nampiga, anipe langu, nimempa langu hata kunipa. Nikamwambia una hela yake? Mke wake hata kuongea hela aliyokuwa amempa hela hajampa. Nikamwambia usimpige basi, nakuomba usimpige. Sasa hiyo amelewa na amelewa kweli. Wewe baba amelewa asu.
Akamshika mke wake mkono akawa anamvuta, amemshika gauni hapa anamvuta, nikamshika hapa kwenye mti, nikamzuia. Mimi nikawa nimesimama katikati, mke wake huku, yeye yuko huku. Nikamtoa mke wake ile nguo, mke wake akaangukia huku. Nikamwambia mke wake ingia ndani. Kaa huku ndani, haizi kufuata huku. Mke wake akaingia ndani akakaa hapa. Akawa sasa amebaki huku nje anatukana matusi. Nikampigia balozi simu, nikamwambia balozi, kwanza niliwapigia sungusungu. Sungusungu akatuambia tuko mbali. Ilikuwa ni saa moja moja sasa ile usiku. Chanzo ilikuwa ni ugomvi wa hela. Huyu marehemu anasema amempa mke wake shilingi 300,000. Akawa anamwambia nataka hela yangu. Nipe hela yangu. Ndio ugomvi mkubwa, 300,000, anasema nimempa 300,000. Na hata yule mwanamke baada ya kumuokoa hapa akaingia hapa ndani, nikamwambia kama ni hiyo 300,000 usimpe lake, mpe lake. Mke wake hajaongea akanyamaza, kama ni uongo angesema ni uongo, lakini akawa amenyamaza. Kwa hiyo chanzo ugomvi ilikuwa ni hela. Yule baba akawa anagomba tu, ni hela yangu, nipe hela yangu. Nimekupa 300,000 yangu nipe, kwani unataka kunipa hela yangu? Ndio hasira ule baba, ndio ilikuwa ndio ugomvi mkubwa ni hela. Sio hata usema ni ulevi labda amegombana. Ugomvi ilikuwa ni chanzo ni hela. Mimi sikuwepo wakati anapeana, lakini yule baba anachodai yeye ni hela. Yeye anafanyaga kazi ya kuokota okota vyuma. Na ndio kazi yake kubwa. Anatokaga asubuhi hapa, anatoka na toroli yake anaenda kukusanya vyuma. Anauza, ndio kazi yake kubwa. Lakini sasa jana ugomvi uliokuwa mkubwa ni wa hela tu. Na mwanamke mke wake hataki kusema sasa kama ni uongo au ni kweli, kama amenyamaza tu. Hataki kutamka mbele ya balozi. Nikamwambia Mavero, tumwambie mama kama ni hela yake. Huyu mama nimemuingiza ndani kwangu akawa amekaa kwenye kochi. Naambia kama ni hela simpe baba hiyo hela yake, tuache ugomvi hapa, makelele hapa ya nini? Haongei yule mama kama amenyamaza. Haongei. Sasa kama ni uongo angesema hajanipa hela yote, au kama alimpa angemwambia amenipa lakini simpi. Lakini ugomvi mkubwa ulikuwa ni wa hela. Yaani anaga shida. Kwa sababu kwanza huyu baba kweli akigoa akilewaga alikuwa ni mgomvi, ila kwa hapa nyumbani hajaigi gombana na mke wake. Ilikuwa ni maneno maneno tu ya kawaida. Lakini hiyo ya jana ilikuwa ni gomvi ya hela mpaka wakawa wanashikana hapa. Ni hiyo hela laki, anasema amempa 300,000. Asubuhi balozi ananipigia simu, nikamwambia mimi niliachana nao sijajua kilichoendelea asubuhi. Mimi niko zangu mjini Kibaruani. Sasa ndio midai mtoto wangu ananipigia simu ananiambia njoo haraka. Kuna nini? Akaniambia njoo hapa nyumbani. Lakini la asubuhi ya leo mke wake alikuwa anafagia hapo nje. Nikamwambia jana nimepoteza kidani changu cha Simba cha mkononi. Akaniambia inawezekana labda yule kijana wangu ndiye amekiokota. Nikamwambia basi hebu muulize kwa sababu nimepoteza jana wakati tunaamua hapo ule ugomvi kidani changu kilipotea. Basi mimi nikaondoka nikamwacha mke wake hapa nyumbani, lakini mke wake hajajua kinachoendelea. Sasa ndio saa hizi napigiwa simu nakuja hapa nyumbani naambiwa yule baba akajinyonga. Kweli kuingia hapo ndani nashuhudia kweli kajitundika. Ila mimi asubuhi tumeagana hapa nyumbani sikujua kinachoendelea.
Kwa maana marehemu yeye chokupa na king'ang'ania kupa nang'ania ile hela atoke nayo ende nayo nje, na mwanamke wake alikuwa hataki aondoke na hiyo hela. Kwa hiyo akasema, yani ukiondoka na hii hela utaenda kuitumia, utaenda kulewa yote na utalewa, utaenda kupigana na watu huko nje. Kwa hiyo ndio chanzo cha ugomvi. Mwanamke akamtuma mtoto ndani, akamwambia nenda kalete ile hela. Mtoto akaingia ndani wakati marehemu ametoka chumba cha pili, chumba cha kwanza kwenda chumba cha pili. Alipotoka basi yule mwanamke ambaye ni mke wa marehemu akamtuma mtoto wake akaenda akachukua ile hela. Wakaanza kukimbizana na kufukuzana. Mwisho wa siku tukaamua, tukamwambia bwana ingie nenda kalale. Basi mke wa marehemu naye akaona kuliko niende nikalale chumba kimoja na bwana wangu tutaenda kupigana tena. Kwa hiyo kila mtu akalala chumba chake. Lengo la mwanamke miliona ni nzuri, kwa maana aliona ni akitoka na ile hela ataenda kuharibu haribu na mwisho wa siku itampelekea mabalaa kama hivyo, kwenda kupigana na watu, mwisho wa siku anyang'anywe ile hela. Kwa hiyo lengo lake miliona mimi ni nzuri, kwa maana ni mke wake anaishi yote ndani ya nyumba. Yaani alikuwa yaificha na alisema kama vile niveni pombe kikata mimi ile pesa nampa kesho, mimi hela sifanyi, kwa maana nilikopa ni hela ya kazi. Huyu mwanaume anaenda anachukua hela kwa bosi ambao ni kama hivi, yani anauza mavyuma, yani ya matajiri, anachukua hela anapewa, akishapewa anataka kuchukua mzigo, akishachukua mzigo na anarudisha ile pesa. Kwa yule mwanamke niliona mimi lengo lake ni zuri, kwa maana ile pesa yani angetoka nayo kwa muda ule angeenda kuiharibu na mwisho wa siku hivyo. Kwa hiyo mimi sijaona kama yule mwanamke alikuwa no shida yoyote. Mimi nilikuwa naona tu ni masuala ya kifamilia.
Kwa majina naitwa Maria Abdalla Thumani, ni balozi shina namba 5. Huyu ndugu yetu jana nilipigiwa usiku kwenye simu kwenye saa 2. Alikuwa amelewa sana. Akanamfukuza mke wake. Tuliamua tulimbembeleza sana achane na ugomvi wa matusi. Alitukana sana. Akanamfukuza mke na watoto. Mpaka hatimaye hapo tukakaa tukaeleweshana kila kitu, nikamwambia enda kalala, akaenda kalala. Kwa hiyo kilichoendelea sikijui tena. Lakini kulikuja kwenye sanaa palikuwa pana tukio lingine kwa jirani, tukaja hapo kwa jirani.
Nikawauliza mke wake vipi, akasema amelala. Na jana alimfukuza mke wake akalala mwenyewe kwenye chumba chake mwenyewe. Ndo asubuhi kwenye saa 3 naambiwa kwamba mtu amekutu kafariki. Nikamwambia amefariki vipi? Akanambia jana mimi sijalala naye, alinifukuza. Kwa hiyo akawa amelala kwenye nini? Kwenye chumba chake. Nilipoona ule muda ambao sio kawaida yake kuamka, ikabidi nikagonge, gonga gonga haitiki. Ikabidi afanye nini? Avunje mlango. Ndo tulipofika pale, kwa kuta ndo kaning'inia pale. Kuna kamba kwa hapo juu, lakini miguu amepiga magoti kitandani. Kamba imekaza, naona alikuwa anajitahidi kuondoa, alikuwa ameshikilia hapo kwenye mikono hivi.
Kwa jina naitwa Sofia Ali Mwidani, ni diwani wa viti maalum, natokana tarafa ya Elerai, naongoza kata 12, lakini naishi katika kata ya Sinoni. Leo hii kwenye majira kama saa 4 na dakika kidogo nilikuwa nimelala kitandani kwangu kwa sababu afya yangu ilikuwa sio njema sana. Kidogo nikamuona balozi wangu amekuja mbio, akaniambia mheshimiwa diwani, hebu toka. Nikamwambia kuna nini, mimi naumwa. Akaniambia bwana, hebu toka huku kuna tatizo limetokea. Nikamwambia tatizo gani tena bwana, niache mimi naumwa. Akaniambia hapana, twende, ni mtu kajinyonga. Nikamwambia basi ilibidi tu nikurupuke kitandani nitoke nifike kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio nikakuta wananchi wameshakusanyika pale wakiwa wanamwangalia yule ndugu yetu aliyokuwa amefanya kitendo hicho. Basi na mimi nikawa nimepitisha macho kuchungulia, nikaona kweli ni mtu ambaye amening'inia akajiweka kama nani nguo shingoni. Basi ndo nikamwambia jamani, mbona huyu mtu ameshatuacha? Kwa hiyo cha msingi nikafanya utaratibu wa kumpigia mwenyekiti na kuwasiliana na mkuu wetu wa polisi ili kwa ajili ya kuwaita kuja kufika kwenye hilo tukio. Na kweli niwashukuru, ni polisi, nipongeze jeshi letu la polisi kwa sababu katika kuwapigia tu hawakuchukua hata muda wa robo saa, wakawa wameshafika kwenye eneo la tukio.